Jesus. By the volumes of book written over my life, I bring everything subject to Christ. In the name of Jesus, to Christ in me, the hope of glory, the exalted Messiah, the glorified Christ. Talosa vela baranda, rata parakato sabalada. Lift up your voice and tell Lord, reveal yourself to me. Lakuparakatoko saka palagada. Rato sebalabakando babosapa. Ragadagayo pasia labakando. Repando bosaka palagada. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana Yesu ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana Yesu Shatala babusa jifunue. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Makusanyiko haya tunakuita Jehova. Jehova Shama, Jehova Jireh. Usendo Mekado Elohim. Yote ni majina ya Mungu. Ndiyo maana unaitwa Jehova Shama, jina lako. Ebeneza. Jehova, ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Elohim Jehova. Ebeneza, hapa nimefika ni wewe. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Inua mikono mwambie ndiyo maana Jehova, Jehova. Shapala baragado sepala bagando. Ripando babo saparagado. Liko paragado sapa. Zede bagaya laba zika paragado sapa. Abasilo Yeye ni Jehova. Tangaza yeye ni Jehova in your life. Ebeneza, umbali huu ndiye ametuleta. Jehovah Jireh has provided. He has provided every day. Saka paragado saka. Sagadagadagadosaba. Lift up your two hands. Tangaza yeye ni Jehova. Kila uko nacho yeye ndiye amepeana. Yeye ni Mungu anayepeana. Amesupply in your life to the level you are today. It is the hand of God that brought you where you are today. It is the help of God that has carried you this far. Ni mkono wa Bwana umekubeba mpaka mahali umefika leo. Inua mikono, tangaza siku ya leo. He is Jehovah Jireh. He is Jehovah Shammah. He is Jehovah Elohim. He is Jehovah Adonai. Lift up your name. I don't know the name you give him. I don't know the name you give him today. Sijui utampa jina gani. Sijui ni matendo gani umeona kwa maisha yako. But I'm confident that he has done in your life. Lift up your voice and give him the glory. Inua mikono, inua sauti yako, mpe Bwana hiyo ibada. Shaka paragado. Ye palabasanda. Zega baragato sapa. Repando bosika bagada. Luparabasanda bagayanda. Likominagande basanda. Ragadosia labasika. Ukapela kuperato sabaya. Zende minagando babosapa. We give you praise. We give you glory. We give you honor. We give you adoration. We say you are worthy. You are worthy, Rimazika. You are worthy, our Father. This far, this far in the year 2025, this far in our age, this far in our families, this far in our education, this far in our children, this far in the assignment. You are the one who's brought us up. We call you Elohim. We call you Ebenezer. We call you Ebenezer. You are under has carried this house this far. You are under has helped us this far. Leparuskaba, Libakanda Boyande, Selabakambo Ragadia, Repando Babosapa, Liparabazuka Baganda. Inua mikono yako. Lift up your two hands. Do not shut up. The Bible says, open up your mouth. In the book of Psalm, and I will fill it up. Open up your mouth. Fungua kinywa chako. Wacha akakijaze. Fungua kinywa chako. Wacha Bwana akakijaze. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana akijaze. Akijaze kinywa chako. Akijaze na maneno yake. Akijaze na neno lake. Aleka para koske bandu. Aliparabasanda. Itahesabiwa ulifika na uliongea. Shaparabagada. Biblia inasema na kila kiumbe chote chenye pumzi kimsifu Bwana. Wacha pumzi yako imsifu Bwana. Lift up your voice. If you have a voice, if you have hands, lift them to the Lord. Kama uko na sauti, kama uko na mikono, inue juu kwa Bwana. Maandiko inasema na watu wamwinulie Bwana mikono iliyo mitakatifu. Kuinua mikono ni ishara ya kujiachilia kwa Bwana. Sataradadagila rakwambela bazinde binakanda ye palabasanda brokosi kabagada lipando baboskapa ragode bezika labaganda rabakando babosapa salabaganda luparoske bando gayegadaso ile mazonde bayagado rapando babosapa zelabakanda bagada liko paroske bala le parasanda lamaganda babosapa liparoske bando le parabazika baganda yegebalabazonde bagadwa Rakataka pando babu sapa. We worship you, Lord. We bless up your name. We glorify your name. We adore your name. We declare you reign. Shalabaganda. We declare you reign. We declare you reign. We declare you reign. We declare you reign. Listen, child of God. Sikiza mtu wa Mungu. Sikiza kila mtu. You know, many people will come to church and own themselves like this. Bwana asifiwe sana. We did not come to hold ourselves like this. We came to lift up our hands to Him. So I want everybody to lift up our hands. Let us agree together in Christ. Bwana asifiwe sana. Sote tukubaliane pamoja ndani ya Kristo. Maandiko yanasema when they were in one accord, when they all came to one place, they came to one agreement. The Bible says the Holy Spirit invaded the place. Bwana asifiwe sana. Walipokuja katika kukubaliana pamoja in the spirit, that is a season of God. The Bible says the Holy Ghost fell in the place. And the place, nobody life remained the same again. You know, we have gone to meetings and people have had encounter and somebody remains the same and say it is fake. It is not fake. It is that I never came to agreement with what God was saying at that moment of time. I want you to lift up your two hands as we repeat again. Ndio maana anaitwa Jehova. Maandiko yanasema ya kwamba na Mungu hakuwa amejifunua kama Jehova, lakini kwa Ibrahimu alijifunua kama Jehova. It is a revelation of God. And men began to call God Jehovah. They came to discover the dimensions of God. If you agree is Jehovah Jireh, you walk in supply. Kwa sababu ni Mungu anayepeana. Ukikubaliana ni Jehovah Shammah, unasema where I am right now is the hand of God. Thank you, Jesus. Osegalagadwa. Zena mayandela dusi balagabo raski baladua. Yegiengedeske bito pando gani noskibi alando. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ndio maana naitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova, Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema, umetenda kwangu. Oh, unaitwa Jehova. Ulisema utaponya, nimepona. Ulisema utatenda na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utabariki, nimebarikiwa. Na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema, tafakari aliyotenda kwako.
Tangaza makuu ya Bwana. Maandiko yanasema mbingu na nyota zinatangaza ukuu wa Bwana. Lekoperaskopalabagado saparagadogadagada. Biblia inasema milima inampa Bwana sifa. Biblia inasema bahari na mawimbi ya bahari ni ishara ya ukuu wake. Inua sauti yako, mpe Bwana tu ibada yako, kwa sababu ametenda kwa maisha yako. Seto parakato sapa liko parabakando babo sapa sirabagando babo sapa liko parakato sabayagado retelelebosi alabaganda. Lift up your voice, and if you are filled with the Holy Ghost, pass in the tongues of Zion, pass with the heavenly languages. Let the atmosphere of heaven fill the place. Lift up your voice higher. Speak in the tongues of heaven. Lift up your voice higher, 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 higher. Declare in tongues. Kakakakobosa. Ragadagadosapa. Leparagadosa. Liparabasonda bagado. Lipapapapaposa. Ragadagadagadosa belabagada. Libe sedededebedebedebedebe kopalabagado. Shata paragadosa pa. Liparabazonda bagada. Lege de baroska baradia kapo. Lipando bababosapa. Lego parakadosa bayanda. Ilabagando babosapa. Zega barakato sabayagadoa. Lipando babosapa. Zega balabagando bababosapa. Speak in the tongues of the Father. Speak in tongues of the Father. Speak in the tongues of the Father. Lift up your voice higher. Register yourself in Zion. Register yourself in Zion. Rico palabaswata kapoa. Regedegedebola bora saba labagandua. Yegie beleskume labagadosa paragado. Liparako pando bababoskapa. Liko paragado godo baragadagadagada. Yegele barato balagadia bagadoska pando. Ye pa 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 pa. Lift up your voice and pass in the tongues of Zion. Yes, Jesus. Olebakaya baganda. Olibayande badia sikaya. Azezo meladika mando. Ripando basaka palagadua. Yesu mwana wa Daudi. Yesu rakupalagadua. Yesu rinagi palagiata. Yesu rimazoli habari ya tango. Jesus kamo nagila baratete kaya. Jesus yaborakia labakanda. Leponde banakupe labosatwa. Jesus papa. Jesus, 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 Jesus. Shatatatukapalagadia. Regedegedeboshapa. Zoseva labakato. Somebody lift up your voice higher. Let your voice be higher. Lift up your voice higher. Lift up your voice higher. Lift up your voice higher. Sataparakatwa. The Bible says, and Bartimaeus, he continued lifting his voice. He continued to lift his voice. He never shut up. The problem of many people, you are too quiet. Your problem is your quietness. Shida yako ni kunyamaza. Hata wakati Bwana anapita, bado umenyamaza. Wakati Yesu anatembea, bado umenyamaza. And every day you are complaining. When God is available, you are shutting up. Bartimaeus hakunyamaza. Biblia inasema aliinua sauti yake. Watu Nyamaza. But he lifted his voice. Lift up your voice today. Inua sauti yako leo. Mwambie Yesu niko hapa. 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 Yesu mwana wa Daudi, usinipite. Unapotenda hata kwangu tenda. Unapoinua hata mimi uniweke kwa hiyo program. Unapobariki hata mimi niweke kwa hiyo program. Unapobadilisha maisha hata mimi niweke kwa hiyo program. Unapo visit your people, satayagada sagalabagadua shadobaladia kapa ye palabazota baragadoa ye dibazieredia kapoa limagando baboskapa ragadagayagadua escopeladi rakatakapa liparabasanda ye palabazinda bagado repando bababosapa likaparabagando bababosapa zidabarakatwa yekapalagada. Watu wengi shida yao ni kunyamaza. Bartimaeus hakunyamaza, aliinua sauti yake. Every time God is passing by is a time to lift up your voice. Every time a service is going on is a time to lift up your voice. Bartimaeus decided, I am not going to be quiet. Somebody, I want you to change your way and say, today, nimekuanga na come church. I've come to church so many times. I've chosen to be quiet. Today I am going to speak. Today I will lift up my voice and I'm going to speak. Lift up your voice and tell him, I am here today. Mwambie niko hapa. Yesu, mimi niko hapa. Ukizuru wengine, unapobariki wengine, ukiinua watu, unapobadilishia watu maisha, uniweke kwa program and list my name. Shalabagadadadado sapa. Shalabaganda. Lift up your voice. Close up your eyes. Don't mind your neighbor. Your cases are not uniform. We don't have a uniform case. Even if we are in one place, we don't have a uniform situation. Do not care about your neighbor. Bartimaeus never cared about the people. Hata hakujali the disciples. Hakujali their opinion. Do not allow your neighbor's opinion to determine your condition and your result. Lift up your voice and tell Jesus, I am here. Shalabagada. Rete palabazinda bayagadua. Ragadagadagadagada. Lepando bosika bagayo. Azizo beladia kapo. Rakatos kavando. Lipando bosaka balagada. Liparabasita bayagada. Ye palabazunda bagada. Yes, Jesus. Yes. Unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwambie Sakapalagadu. Unapozuru wengine, hata na mimi. Inua sauti mwambie, niko hapa kanisani la Shilo mimi. Nimekuja ninaitana. Ukiinua watu, ukiwabadilishia maisha, uniweke kwa hiyo list. Shatapoto saba. Alo sia bagadagadagadaga. Unapo change the economy of men. Atema la basanda bagada. This condition has been too long. My life has been the same, but I've encountered you. I cannot encounter you and remain the same. Monarch of Zion, do something upon my life. Yesu, tenda kitu kwa maisha yangu.
Vile unabadilisha. Jairo mtoto wake sio mgonjwa tena. Mama aliyekuwa anatokwa na damu hatokwi na damu tena. Na mimi leo niko hapa, badilisha hali ya kwangu. Oh, touch my life, Jesus. Touch my life, Jesus. Touch my life. Regedegedeboshapa. Ilagayabagadagadagada. Sato paladadadosia gabagada. Regedegele. Sara ako na mtoto. Elizabeth aliyekuwa tasa ako na mimba. Saparabagadosia labagadagadaga. What about my case, Lord? Bwana, kesi yangu ulisema aje? Kesi yangu ulisema aje? Habari ya maisha yangu ulisema aje? Oh, ulisema aje kesi? Ulipata faili yangu, niliandika application kwako ya kwamba ningetamani kuona mabadiliko kwa maisha. Ulisoma fomu yangu ama bado? Leo naomba ya kwamba usinipite. Sarabagando babosapa. Somebody lift up your voice and talk to God from your heart. And with your mouth, let him hear your voice. Usinipite leo. Sagabalagadogodosia. Ragu paladadasia kapandu. Zelebarote managayo wabazika paruska barada. Ripando baboska pando babosapa. Lebo parabagando babosapa. Zakayo, Lazaro hayuko tena kaburini. Ule mama alikuwa amebeba sanduku, mazishi umeahirisha. Bwana, leo shuka kwa maisha yangu. Kila sehemu kifo imekithiri, wacha ikaondoke. Maana ulimwambia Martha na Mariamu kwamba wewe ndio uzima. Let there be life in every part of my life. Let there be life in every corner of my life. Let every dead thing come back to life. Somebody lift up and make that prayer. Inua sauti mwambie kwamba chochote kimekufa. Yesu, wewe ndio uzima, ingia pale. Aliingia kwa matanga, maombolezi ikiendelea. Mfu ashazikwa, lakini matanga na maombolezi iliisha. Akageuza ikawa siku, akaigeuza ikawa ibada ya sherehe, kwa sababu yeye aliingililia. Mwambie Bwana, ingililia kesi yangu, ingililia my condition. Mwambie ingililia condition yangu. Mwambie ingililia your condition. Irakupelaniske vende baroske palababoa. Yegi mananasko venda baroska bota palada. Ye palabashanda bagado. Ragadagada sabia lalabu. Bwana, ingililia kesi yangu. Ingililia kesi yangu. Ingililia kesi yangu. Kwa sababu umejaa rehema na rehema tele. Usihukumu kesi yangu kulingana na matendo yangu. Huenda nisifae, lakini kwa huruma, by your mercy and grace, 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 visit my case. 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 Do something, Lord. Do something over my life. Do something, my Father. Do something, Lord. Do something, Jesus. Rakupa labashanda. Fanya kitu kwa maisha yangu. Usiangalie vile nimetenda. Bwana Mungu, angalia damu ya msalaba. Angalia neema ya Bwana Yesu Kristo. Nipate neema, na kwa hiyo neema fanya kitu kwa maisha yangu. Kama vile uliingia kwa muokota ushuru, kila mtu alikuwa amekataa. Masadukayo walikuwa wamekataa, Mafarisayo walikuwa wamekataa, wazee wa dini walikuwa wamekataa, lakini Yesu bado uliingia na ukafanya kitu. Ingia hapa leo, fanya kitu. Ingia kwa maisha yangu, fanya kitu. Ingia kwa anga ya huduma hii, Kahaba, na kule uliingia pia na ulifanya jambo, kwa sababu wewe ni Mungu na umejaa rehema na umejaa neema tele. Bwana, ingia kwa maisha yangu, ingia kwa destiny yangu. Rabosa panda bagayo zelelele barakatosa pa liegeboretededebosia kapwanda ilabakando mamo. Somebody lift up your voice. Tell God, mwambie Bwana, ingililia maisha yangu, ingililia maisha yangu. Ragadagadosa. Ninajua in many areas I'm working, kwa sehemu nyingi napunguka, lakini wewe umejaa rehema. Ninakuja tu kwa neema. Lagupa la bashanda bagado ragadobo sapa la bagado. Kwa hiyo rehema yako fanya kitu maishani mwangu. Salabagada ragadagadagado sapa lipo rasopa la bagada selibakando ragado sapa. Look at church. Look at church. A lot of time we look at what you have done, not what he has done. And we discredit ourselves from being recipient of the goodness of God. But there is a dimension of God called grace and mercy. It is by the grace and the mercies of God that we are saved. Even the receiving of the things of God is on the account of mercy. Can you lift up your voice today and say, God, by your mercy, can you intercept in my life? Because it is by mercy. Ni kwa rehema za Bwana Mungu alifikia Zakayo. Masadukayo, wazee wa kanisa, walikuwa wamedisqualify, walikuwa wamesema ya kwamba haifai. Actually they accused Jesus kwa kutembelea Zakayo muokota ushuru, but because of grace and mercy Yesu aliingia kwa Zakayo. Maandiko nasema alimwambia Zakayo, leo nitakuja kwa nyumba yako. Mwambie Yesu, kwa huruma zako ingia into my life. Maandiko nasema ya kwamba alipofika kwa Zakayo, maandiko nasema ya kwamba Yesu akasema, leo wokovu, today salvation has entered your home. Lift up your voice and tell God, by mercy intercept in my life. By mercy enter my life. By grace and mercy do something in my life. Not on the account of my life, not on the account of my righteousness, not on the account of what I've done, not on the account of what my fathers has done, but on the account of your grace and mercy. Lift up your voice and place a demand upon the grace and mercy. Shalabazuda brakatola bazika bagado ragado sapa. Umejawa na rehema, na rehema tele. Zelebagedagadosa balabalakute kapa. Site poraskopa. Lift up your voice and place a demand on grace. Anything we will ever receive is not because of our righteousness. Sio kwa utakatifu wetu, sio kwa haki yetu, ni kwa neema na fadhili zake. Shalabaganda. Maandiko nasema kwa neema tumeokolewa, kwa neema tumeokolewa, kwa neema tunapokea wema wa Bwana. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Bwana, na rehema, mwenye rehema, silegidibarosa naja kwako Bwana, kwa rehema zako usiniwache Bwana wangu. Umejawa, umejawa salabagando na kuita mwenye rehema, rehema tele, usiniache, usiniache Bwana, umejawa Bwana, Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi leo? Kama sio wewe, ningekuwa wapi sasa hii? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Pewa sifa wewe. Ningekuwa jambazi, ningekuwa nimelala futi 6 chini. Ningekuwa mlala hoi, lakini sababu wewe. Shakapando sapa. Zilebo teria da basia gabagada. Shakatakuke pia takumbe na silaba. Oh. Ngekuwa sitetetenelina na nagobalagadia rakumbe la baba babosapa. Ah, umejawa yeah. Ni kwa rehema nahubiri leo, ni kwa rehema tu natangaza habari, ni kwa rehema nina mke na watoto, ni kwa rehema ninaishi. Shalabagado. Lift up your two hands. Inua mikono yako tu. Nataka kwa dakika moja ukatafakari, kama Yesu angekupata ungekuwa wapi? Wengine mngekuwa mmelala inchi 6, futi 6 chini. Wengine mngekuwa mshakuwa washosho. Ni by the grace of God we are what we are. Ni kwa neema ya Bwana tuko vile tulivyo. Shatakalaba siende begedia. Rakatosa balaba. Ile neema imekuleta mpaka hapa, iko na uwezo wa kukupeleka mbali. Ile neema imekufikisha hapa, hiyo neema iko na uwezo wa kukupeleka mbali. Sakaparagadosa bala. Nataka umwambie Bwana ni asanti kwa neema. Mwambie Bwana ni asanti kwa neema yako imenileta mpaka hapa. Shalabazonde badadadadosaba rakatosa pande bagado. Mwambie Bwana ni asanti, neema yako imenileta mpaka hapa. Ningekuwa nishaangamia, lakini kwa sababu ya neema yako leo ninatangaza habari njema. Ningekuwa mimi siko kitu, ningekuwa mimi mtupu, lakini kwa neema yako niko hivi nilivyo leo. It has costed your grace. Your hand has preserved and kept my life. Oh my God, what a great God you are. What an awesome God you are. What a mighty God you are. What a wonderful God you are. What a precious God you are. We give you glory. We give you honor. We give you the adoration. Oleba shikabagando babosapa. Rakatosa palabaganda. We give you all the glory. We give you the honor. We give you the adoration. Ale barotandina skebalabagando. Yegedegede skobalabaragadosapa. Sega balagadagadoa. Zedabaroski balagadoa. Repanda yagadosa balabaga. Mandegile besielebia sobalabagada. We give you glory. We give you Twakupa sifa na heshima hii. Bwana, twakupa sifa za mioyo yetu, twakupa sifa na heshima hii. Pokea sifa, pokea sifa na heshima hii. Pokea Bwana, pokea sifa kwa yale umetenda, pokea sifa na heshima hii. Sifa, pokea sifa Jehova Shama, pokea sifa na heshima. Pokea sifa hubadiliki, pokea sifa na heshima. Pokea sifa, pokea sifa na heshima. Pokea sifa ya maisha yangu, pokea sifa na heshima. Pokea sifa na pokea sifa hubadiliki, pokea sifa na heshima. Pokea sifa Jehova Shama, pokea sifa na heshima. Pokea sifa mwana wa Mungu, pokea sifa na heshima hii. Now we give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, worthy here. We give you glory and the honor. We give you glory and the honor. We give you glory, our Redeemer. We give you glory and the honor. Yeah. Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa na heshima. Pokea sifa Jehova Shama, pokea sifa na heshima hii. Pokea sifa Baba Somebody shout hallelujah. Geukia mwenzako, mpatie high five. Mwambie karibu kwa ibada ya leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Make sure you greet somebody. Actually, tembea kidogo, salimia wawili watatu. Hallelujah. Mwangalie macho, mwambie karibu kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kama mjui jina lako, mwambie ya kwako. Anaweza jibu na kukwambia la kwake, ama anaweza tu nyamaza. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Higher than that, you can do better than that. Hey! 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 Kuna watu wapigi kelele wanasema tunafanya wana. Mwambie hii ufalme ni ujinga kwa watu wanaopotea. Mwambie usikuwe mrefu, Bwana asifiwe sana, alafu upotee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie hii ufalme ni ya watu ambao wanakaa kama wajinga, lakini maandiko nasema ni nguvu kwa wale wanaopata ufunuo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba watu walipoona wana wa Israeli wanazunguka ukuta Yerusalemu, kweli walikaa wajinga. Watu badala waanze kuchimba makuta huku chini wanazunguka. Lakini hiyo ilikafanana ujinga, ilingeuka kuwa hekima kubwa. Kwa hivyo si kila mtu afungue mdomo yake vizuri na apige shangwe na vigelegele. Bwana sifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati sanduku la agano lilipoingia kwa kambi, ngoja kidogo wanamuziki. Yaani wakati sanduku la agano lilipoingia kwa kambi, wana wa Israeli walipiga shangwe mpaka ardhi ikatetemeka. It is written in the scripture. Si upige shangwe mpaka madhara itetemeke. Are you ready to do that? Hebu fanya, wacha tusikie warm up vile mnafanya. I want to go. Ngoja ngoja, hawa nyamaza, tunataka tusikie huko nyuma. Haya, tufanye testing ya pili. 1 2 go. Kumbe mnaweza piga nduru vizuri. Haya, sasa twende shangwe kubwa. Hey, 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 hey. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Ukiongeza speed. Ngainagira Ngai wakwa. Haya tunaenda hivi. Haya tunaenda. Ngainagira Ngai wakwa. Watu kamaka. Ndĩ mwanake ngamũinĩra. Bado sijapata watu wako na speed. Matuko maka. Ndĩ mũthuri ngamũinĩra. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. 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 Shake your neighbor, mwambie kama urukii Yesu, utatueleza baada ya ibada unarukianga nani. Hallelujah. I want you mark somebody who is not praising, dancing for God. Amen. Ninataka kukufanya prefect. Samia mtu mwambie Bishop amenifanya prefect. Kwa hivyo kama uchezi unione baada ya ibada. Niko na ripoti ya kupeleka kwa ofisi. Nipeleke ripoti imeandikwa vizuri kama ile ya Ndung'u. Kwa nini huu kwa unachezea Bwana? We ni mgonjwa? Hallelujah. Hatuko pamoja. Are you ready for Jesus? Are you ready for Jesus? Are you ready? Patia Yesu kelele. Hallelujah. Hallelujah. Waluya mko ndani ya nyumba. Aha. O mwami Yesu yangula. Napenda hiyo wimbo, I wish naweza ijua kuiimba. Yesu yangula. Haya twende. Kwanza shika rhythm bwana. Ukiona Mluya aimbi mulete hapa mbele. Kwa sababu anafaa kutuonyesha vile tunafaa kwenda. Alafu pia makofi. Sasa sio kuinua mikono juu, ni makofi. Makofi ya Kiluya inapigwa hivi Wakamba.